Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ya makumbusho kituo kikuu cha mabasi yaendayo maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Na leo hii tumefunga safari na Kibwebwe kuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao taarifa kwa umma ambayo inamea kwenye mioyo yao na masikio yao ni baada ya kutangazwa kuachana na kocha wao aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids, lakini sasa taarifa rasmi ni kwamba kocha Suleiman Hemed Morocco ndo anakwenda kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu kwa muda kuelekea kwenye michezo kadha wa kadha huku mbele huko Simba itakuja kuchagua nani atakuwa kocha mkuu. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Simba kijana ambaye naye umaarufu ni mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko, nywele zake ameweka rangi fulani hivi kama waimbaji wa muziki wa Kikongo, lakini huyu ni shabiki kweli kweli na ana dread moja imedondoka kama mshambuliaji wao mpya si mwingine Jonathan Sowah. Mambo vipi mzee?
Aisi, mambo ni poa, mambo yako vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda? Bwana, kwa nini hii rangi, lakini kwa nini pia hichi kirasa kimoja? Ni kwamba unamkubali Jonathan Sowah ama ni sanaa yako tu?
Mimi ni pacha wa Jonathan Sowah na mimi naitwa Malaika Sowah.
Mtazamaji, tuko na Malaika Sowah, ndugu kabisa wa mshambuliaji wa klabu ya Simba kutoka nchini Ghana. Bila shaka mzee alikuwa na mtoto Ghana, lakini pia alikuwa na mtoto Tanzania. Klabu ya Simba imemtangaza kocha mkuu wa muda Suleiman Hemed Morocco, kocha wa timu yetu ya nchi pia Taifa Stars. Mtazamo wako, anatosha, anafaa ama una mawazo gani kuzungumza na Watanzania?
Cha kwanza hatuna namna. Cha kwanza hatuna namna. Ninaposema hatuna namna, kwa sababu tayari kocha wetu mkuu ameondoka ghafla na ameondoka baada ya mchezo kumalizika wa kimataifa, mchezo mwingine unakuja ndani ya siku 5 ameondoka. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpata kocha mwingine wa haraka haraka. Kwa hiyo tumefanya hivyo nadhani kwa sababu tu ya kuweza kuziba pengo. Tumejaribu kuangalia miongoni mwa makocha ambao tunaweza kuziba pengo lile kwa muda mfupi au kwa mechi moja. Tulimfuata Ahmed Ally wa JKT, sawa, lakini yeye akawa amekataa. Sawa, basi baada hapo tukaenda kumfuata Morocco. Kwa hiyo hatuna namna, yani Simba sasa hivi hatuna namna. Pamoja Morocco sio kocha mzuri. Yani sio kocha mzuri. Na tumeenda kumchukua kwa sababu ana CV, ana class 1, sawa, ya kuweza kuwa kocha mkuu wa kimataifa, lakini si kwamba hana uwezo mkubwa kufundisha au wa kuifanya timu iweze kusonga mbele.
Hana uwezo ukiwa na maana gani? Yani hana mafanikio alipotoka, maana huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hatoshi kwa maana Simba ni kubwa sana, ama maana yako nini ukisema kocha Hemed Morocco hatoshi ama hana kiwango cha kuifundisha Simba?
Hana mbinu kama kocha ya kuifanya timu iweze kupata matokeo na iweze kuchukua taji. Tumeona timu ya taifa jinsi inavyocheza. Timu ya taifa inacheza kwa morali, si kwamba inacheza kwa mbinu ya kocha ambaye ni Morocco. Tumeona mechi zetu zote ambazo tumecheza katika hii CHAN. Sawa. Lakini mwisho wa siku tumefikia hatua ya kudondokea pua, alafu na timu ambazo zilikuwa hata zifikiriwi zimefika mbali zaidi. Kwa hiyo tukiangalia namna mfumo au formula ya namna anavyofundisha na kupanga kikosi chake na namna ya mfumo wake, Morocco ni kocha wa kawaida sana, pamoja ana CV kubwa ya kuweza kufundisha timu yote Afrika hii, ila kimbinu, mikakati, mifumo, Morocco bado 0.0.
Sasa unaiona nafasi ya Simba yako wapi wewe kwa mtazamo wako? Kocha aliyeteuliwa kwa muda caretaker Hemed Morocco hana mbinu, hana uwezo, ameshindwa kwenye timu yetu ya taifa. Kwa mtazamo wako unaiona nafasi ya Simba kuendelea kwenye mashindano ya kimataifa? Unaiona nafasi ya Simba kuanza vizuri ligi kuu Tanzania bara chini ya kocha ambaye wewe umesema hana viwango?
Tunaweza kufanya vizuri kwa sababu mechi ni moja tu mechi yake, na timu ambayo tunacheza nayo ni timu ndogo sana kwetu. Pamoja mechi yetu ya kwanza mbele ya kocha wetu mkuu tumecheza, lakini tumeteseka sana. Tumeshinda goli moja, lakini tulikuwa tunapumulia gesi kabisa. Yaani muda wote Sawa, lakini kwamba bado ile timu katika ukichukua timu mchezaji mmoja moja, ukubwa wa timu na ukubwa wa timu wa Simba na mchezaji mmoja moja haiwezi kucompare kwa Simba. Kwa hiyo Simba ana advantage ya asilimia zaidi ya 65 ya kuweza kushinda na kusonga mbele hatua nyingine. Lakini ninapata maumivu kidogo kwa sababu mechi yetu tunacheza kule Botswana, kocha wetu ambaye ni msaidizi Selemani Matola ambaye alienda kufanya uzembe mkubwa sana wa kukubali kuchukua kadi nyekundu ambaye alikuwa na sababu yoyote, maskini ya Mungu ya Rabbi.
Maumivu gani?
Wakati huo akijua kabisa kwamba huyu kocha mkuu Fadlu hatarudi, kwa sababu swala kutokurudi Fadlu ilifahamika tangu hapa natoka, na yeye alikuwa anafahamu. Mwisho wa siku yeye akaenda kufanya ujinga akiwa yeye ana leseni ambayo ya kuweza kuwa kocha mkuu Simba na klabu yote barani Afrika. Mwisho wa siku akakubali kuchukua kadi nyekundu. Manake mimi na maumivu makali sana juu ya hili swala. Anaweza kunipa mashaka, kumlazi ndugu waandishi wa habari.
Bila shaka.
Katika miongoni mwa watu ambao klabu ya Simba, viongozi wa Simba wanielewe, watu ambao wananipa mashaka makubwa sana ni Selemani Matola. Kocha wetu ambaye ni msaidizi, kwanza ana miaka takriban 15 akiwa kocha msaidizi klabu ya Simba. Ndio klabu ya kwanza ambayo ni ajabu duniani haijawahi kutokea kuwa na kocha msaidizi miaka 15, na wakati makocha wakuu wanaingia wanatoka, na toka aingie yeye mpaka sasa tuna makocha 18.
Suleiman Matola kafanya kazi na makocha 18 wakuu.
18 wakuu, lakini yeye bado yuko pale pale. Sasa nashindwa kuelewa kwamba Selemani Matola yeye pale anaisa Selemani Matola yeye pale anapambania kitu gani? Simba tuendelee kufungwa au tuendelee kushenyetwa na Yanga Afrika au tuendelee kuishia kila siku tunasema tunacheza mpira mzuri lakini mataji hatuchukui? Kwa hiyo na nikizingatia na kadi nyekundu aliyoipata bado pia anazidi kunipa mashaka. Inawezekana katika miongoni mwa viongozi au watu ambao tunawatafuta kwenye klabu ya Simba ambayo wanaweza kuuza siri zetu, wanaweza kuifanya Simba tusiweze kupata matokeo dhidi ya mtani wetu ambaye Yanga Africa ambaye ametushenyeta zaidi ya mara 6 mfululizo. Haijawahi kutokea. Mimi toka nipate akili naanza kutokana na umri wangu, lakini kumradhi,
Hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka.
kutokana na umri wangu toka nianze kushangilia mpira sijawahi kuona Yanga akifungwa na Simba mara 4 mfululizo. Hata wakati ule na Yanga Africa inaishi baada ya yule bosi wao marehemu sasa hivi ashakuwa marehemu. Sawa, Manji, baada ya kuondoka tu Yanga ilikuwa inatembeza kibakuli, lakini Simba wakati huo tupo katika ubora kweli kweli, akina Emmanuel Okwi kwa moto, lakini hatukuwahi kumfunga Yanga Africa mechi 3 mfululizo.
Msemaji.
Lakini cha kushangaza hapa katikati Simba tuna tajiri, Yanga wana tajiri, na sisi ndo tuna bilionea kabisa. Ina maana wote tunafanya usajili uliokuwa bora, lakini tunakubali kuchapika kichapo cha mara 6 mfululizo. Hii haijawahi kutokea historia ya Simba. Na ndio maana nasema klabu ya Simba viongozi lazima wakae chini wajitafakari. Sisi mashabiki tunavyoongea hatuongei kwa sababu kwamba Simba tuipendi, hapana. Sisi ndo tunaumia, tunatumia gharama kubwa mno. Kila Simba ilipo sisi tupo, tunanunua jezi kwa gharama zetu, na ukiangalia asilimia zaidi ya 51 wa Tanzania hatuna kazi, lakini tunapambana kwa ajili ya kuisupport klabu yetu ya Simba. Lakini viongozi wa Simba tunaona wametulia tu. Leo hii tunamfukuza Fadlu, alafu au tunamruhusu Fadlu aondoke, alafu wakati huo tunamkumbatia Selemani Matola ambaye ana miaka 15 akiwa kocha mkuu, yani kocha msaidizi. Sasa mimi najiuliza swali, Selemani Matola kwenye Simba anaisaidia nini? Anasaidia sisi Simba kufungwa au anasaidia nini?
Unafikiri inafaa aondoke ama inafaa apewe nafasi kwa kocha mkuu wa Simba?
Imefika muda. Kila kitu duniani kina muda. Sawa. Hata sisi binadamu tunaishi, tuna muda tunaishia. Sasa imefika muda Selemani Matola aiachie Simba, aende akatafute klabu aifundishe.
Kwa sababu Selemani Matola katika uwezo wake ana uwezo wa kuwa kocha mkuu klabu yoyote dunia, yani kwamba duniani au tuseme Afrika hii. Kwa nini yeye Matola anang'ang'ania wewe? Anang'ang'ania tu kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba.
Matola anang'ang'ania Simba ama Simba inamng'ang'ania Matola?
Matola, unajua Matola ni muha. Kuna ndugu yangu mmoja aliniambia kwamba huyu muha kweli ni mwamba. Yaani pale viongozi wa Simba pale hawafurukuti.
Unataka kumaanisha kwamba kuna kitu anatumia tofauti na hali ya kawaida?
Marhaba. Ndugu mwandishi habari, wewe inaonekana una dimbili wewe.
Kitu gani?
Yule Selemani Matola, yule ni muha, ni muha, ni mwamba. Saluti muha. Saluti ni muha. Wewe ni mwamba Matola.
Hawezi kumtoa pale.
Yule hawezi kumtoa. Kama ameweza kudumu takriban miaka 15 akiwa kocha msaidizi wakati huo na leseni hivi, kuna swali moja tu, thamani ya pesa ya kocha msaidizi na thamani ya pesa ya kocha mkuu ipi nyingi?
Kocha mkuu.
Marhaba. Mbona yeye hataki pesa nyingi kuwa kocha mkuu?
Inawezekana Simba mjampa nafasi, labda yeye hana shida kuwa kocha mkubwa wa Simba, lakini nyie mashabiki, viongozi wa Simba wako tayari kumpa Simba Selemani Matola?
Sio lazima awe kocha mkuu kabla ya Simba.
Ah, una maana yako aondoka kama kocha mkuu timu nyingine.
Aende basi akae kocha mkuu hata Pamba. Aende akae kocha mkuu hata hii nani hii nini inaitwa TRA. Kwa nini yeye hataki kuondoka pale klabu ya Simba? Selemani Matola, niwaambie waandishi habari pamoja na Tanzania wote, wewe kunichukia nichukie. Selemani Matola ndiye anayehujumu Simba.
Mtazamaji, mazungumzo yetu na shabiki wa klabu ya Simba mwite Malaika Sowah. Huyu ni pacha wa mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Jonathan Sowah. Mzee Sowah ana mtoto Ghana, lakini pia mzee Sowah ana mtoto Dar es Salaam kwenye viunga vya klabu ya Simba, anapatikana maeneo haya Makumbusho. Mimi ni Isike Fredi na hii ni Mzize TV. Twende tukasikie kile ambacho wanazungumza watu wengine, lakini una nafasi ya kuandika ujumbe wako wa maneno ama ujumbe mfupi wa maandishi kwenye kile alichokizungumza Malaika Sowah. Hadi wakati mwingine, mimi Nazima Gunzi, chao.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.